Mimi naitwa Erasto Mgeni. Ni kijana ambaye nimejiajiri kupitia uwepo wa fursa ya internet, kwa maana ya kwamba uwepo wa fursa ya mapinduzi ya teknolojia. Kama ambavyo umesema, katika siku za karibuni tumeshuhudia mabadiliko, mapinduzi, matumizi makubwa sana ya teknolojia katika sekta mbalimbali. Sasa uwepo wa fursa katika mabadiliko haya katika teknolojia umekuja na fursa zake ambazo kwa namna moja ama nyingine mtu yoyote ambaye anaweza kawa na kifaa ama anatumia kifaa kinachoweza kutumia internet kama vile simu labda ama laptop, ana uwezo wa kufanya shughuli zozote, iwe ni shughuli za kiuchumi ama shughuli za kijamii kupitia teknolojia. Kwa hiyo tunapozungumzia internet ndio hayo hayo tunazungumzia matumizi ya teknolojia hususan katika mitandao. Kwangu mimi uwepo wa teknolojia hii ya matumizi ya internet imekuwa ni fursa kubwa sana kwangu mimi kwa maana ya kujiajiri mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ni sehemu ya mimi kama ofisi, ni sawa tu na mtu mwingine ambavyo anatoka hapa na anatoka nyumbani anaenda ofisini kufanya kazi, lakini mimi niko nyumbani natumia internet, nafanya kazi zangu zote kupitia internet. Kwa hiyo hiyo ni fursa mojawapo. Sasa tumetofautiana namna ambavyo ya kuona fursa. Kila mtu ambavyo anaona, anatumia simu au anatumia laptop, anatumia internet, ana namna yake ya kuweza kutumia mitandao au kutumia hii fursa ya internet. Kuna wengine ambao wanatumia vibaya, kuna wengine wanatumia vizuri. Tumeona kuna watu ambao wana taaluma zao wanatumia vibaya, lakini kuna wengine wanatumia vizuri. Kwa kweli ni changamoto kwa baadhi ya kundi la vijana ambao wanatumia mitandao ama wanatumia fursa iliyopo katika mabadiliko ya teknolojia kufanya shughuli nyingine ambazo pengine ni kinyume na sheria, na wakati mwingine wanatumia labda mitandao ya kijamii kwa kutumia labda software mbalimbali ama platform mbalimbali kufanya wizi, kufanya utapeli na kufanya matukio ambayo yanaenda kinyume na taratibu za kinyume na sheria ama sheria zilizopo katika nchi na namna vyovyote vile. Lakini kwangu mimi hiyo ni tofauti. Uwepo wa hii inanisaidia kufanya shughuli mbalimbali. Mfano katika fursa ya financial market, tunazungumzia soko la fedha duniani. Tunapozungumzia soko la fedha duniani, kwangu mimi limenipa fursa ya kuweza kujua ni kwa namna gani naweza nikawekeza kupitia kununua hisa, kwa maana ya hisa za makampuni tofauti tofauti, kulitumia soko la fedha za kigeni kwa maana ya kufanya forex trading, kufanya crypto trading na shughuli nyingine ambazo zinahusisha masuala ya financial market kwa maana ya soko la fedha. Kwa hiyo kwangu mimi naitumia hivyo kama fursa ya kujiingizia kipato.
Sawa sawa, tumekuwa tukishuhudia kwamba ukuaji huu wa sayansi na teknolojia pamoja na kwamba una faida nyingi kama ambavyo umebainisha, lakini vile vile kuna maovu mengi ambayo yanafanyika. Sasa kikubwa ambacho leo tunataka tuzungumze ni kwa namna gani kijana anaweza akaitumia hii mitandao ili iweze kumuingizia fedha. Utajaribu pia kutuangalizia hata baadhi ya mifano ambayo pengine hata kwako imekuwa na manufaa vile vile. Ni kwa namna gani kijana anaweza kupata fursa kupitia hii mitandao?
Kama nilivyosema awali, cha kwanza kijana ni kubadili mtazamo na fikra. Kama katika umri wa ujana ni umri ambao una changamoto nyingi sana, lakini inapofika wakati mtu unajua nini unahitaji nini katika maisha yako, katika harakati zako za utafutaji, bila shaka hautapata shida ni kwa namna gani unaweza ukatumia mitandao kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Tumeshuhudia kuna vijana wengi ambao wanamaliza vyuo vya elimu ya juu, vyuo vile vya kati, lakini kila hata wakimaliza bado wanakosa ajira. Kuna namna ambavyo vijana wanakosa nafasi ya kuona hizi fursa katika jicho jingine la tatu. Kijana akitumia taaluma aliyoipata shuleni, mfano unakuta kuna kijana amesoma masomo labda ya IT, masomo yanayohusisha teknolojia ya habari na mawasiliano, au kijana mwingine labda amesoma masomo ya sheria au masomo mengine ya kijamii. Badala ya kusema kwamba aondokane na ile hali ya kuendelea kutafuta ajira sehemu nyingine miaka nenda rudi, ana nafasi ya kutumia mitandao ya kijamii kwa kutumia taaluma yake ile ile akaweza kubadilisha maisha yake.
Na sio tu kubadilisha maisha yake, lakini pia kuwasaidia watu wengine. Mfano, unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kwa kujiajiri wewe mwenyewe. Kikubwa kinachohitajika ni wewe kujiongeza. Jitahidi kutafuta skills, kwa maana kwamba ongeza ujuzi. Kuna ile inaitwa soft skills. Kuna ule ujuzi mwingine mdogo mdogo, ujuzi laini ambao hauhitaji uende chuo, hauhitaji uende wapi, lakini unaweza ukatumia mitandao. Mfano, unaweza ukapitia Google, unaweza ukatumia mitandao kama YouTube kujifunza zaidi ule ujuzi. Mfano, unaweza ukajifunza labda kudesign, kwa maana kwamba graphic designing, unaweza ukajifunza kufundisha watu. Kwa mfano, wewe taaluma yako ni ualimu, unaweza ukawa unatengeneza, ukawa ni content creator kupitia mitandao ya kijamii, ukawa unarekodi video ambazo zinafundisha labda somo fulani kwa wanafunzi, ili wakifika jioni muda fulani wakiwa na wazazi wao, inakuwa ni rahisi kupitia kwenye ile channel yako wanakuwa wanajifunza yale masomo, labda ni masomo ya shule za msingi au masomo ya sekondari ama vyuo au ujuzi wowote. Unaweza ukawa unatengeneza video unauza. Na sasa hivi teknolojia imeshakuwa sana, sio tu kwamba unakuwa unatengeneza zile video, lakini kupitia mtandao wa YouTube unaweza ukawa unapata malipo, unaongeza pesa. Kwa hiyo badala ya mtu kulalamika kwamba hakuna ajira au hana kitu kingine chochote cha kufanya, ana uwezo wa kubadilisha ule ujuzi aliokuwa nao na ukaleta faida. Tumeshuhudia kuna vijana wengi wamekuwa wakifanya mapinduzi makubwa sana kwenye teknolojia. Wako vijana wadogo ambao wanaanzisha mifumo katika kwa kutumia teknolojia iliyopo, mifumo kadhaa kwa kutengeneza software ama application za simu na platform tofauti tofauti. Wanaanzisha solution ama system ambazo zinakuwa zinatatua matatizo katika jamii. Kuna system ambao watu wameanzisha katika sekta ya kilimo, sekta za afya, kuna sekta za miundombinu, wanaanzisha kwa ajili ya kutatua changamoto zinazokabili jamii. Kwa hiyo unaweza ukageuza changamoto iliyopo labda katika upatikanaji wa maji au huduma za afya sehemu fulani, kwamba kuna changamoto, lakini kwa taaluma uliyokuwa nayo unaweza ukatumia ile fursa kuanzisha mfumo ambao utatatua ile changamoto, afu baadaye inakuwa ni kitega uchumi chako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukatumia fursa kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Mwisho, kuna issue hii ambayo tunaizungumza inazungumzwa sana sasa hivi, swala la biashara ya fedha mtandaoni. Ni sehemu ambayo pengine bado haijaangaziwa kwa undani zaidi, lakini kwa uzoefu ambao ulionao mpaka sasa hivi unaiona wapi ukilinganisha pia na ukuaji wa teknolojia jinsi ambavyo unakwenda sasa hivi?
Ujio wa teknolojia, mapinduzi ya teknolojia yamekuja na faida na hasara zake. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wakati wengine wanafikiri kutenda mema ama kufanya shughuli ambazo ni sahihi kupitia mitandao, wako wengine ambao wanawaza tofauti kutumia mtandao huo huo kwa ajili ya kufanya matukio ambayo sio sahihi. Kwa kuna wengine ambao wanatumia mitandao hii hii kwa ajili ya kuanzisha tuseme project, miradi kadhaa ya kuwahadaa watu ili waweze kuwekeza, mwisho wa siku waweze kuwatapeli ama kukimbia na zile fedha. Sasa hili ni eneo ambalo ni eneo ambalo ni mtambuka linalohitaji elimu ya hali ya juu sana, na kinachokosekana hapo ni maarifa. Vijana wengi ama kundi kubwa sana la vijana wengi ni kwa sababu ya hawana maarifa. Unapokuwa huna maarifa na jambo fulani ni rahisi kupoteza ama kutapeliwa. Kwa hiyo wako vijana wengi ama watu wengi ambao wanatapeliwa kupitia mitandao kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini ingekuwa kuna shughuli nyingi za kwa maana ya kutoa elimu, kwa maana ya kujenga awareness miongoni mwa jamii, inakuwa ni rahisi kuwaelimisha watu juu ya namna gani sahihi ya kuwekeza. Kama ulivyosema kwamba ujio wa fursa ya kuwekeza kupitia mitandao, uwekezaji ambao unafanyika kupitia mitandao. Kwa mfano umesikia sasa hivi zimekuja fursa za masuala ya cryptocurrency, masuala ya Bitcoin na nini, lakini watu kwa sababu ya kukosa maarifa wanajikuta wanawekeza kwenye hizi Ponzi scheme. Kuna hizi miradi ambayo tunaita get rich quick, yani miradi ambayo inakuja inahamasisha mtu uwekeze fedha ili upate utajiri kwa haraka, kitu ambacho sio sahihi. Lakini mtu angekuwa na maarifa akajua ile miradi ama zile systems zinafanyaje kazi, inakuwa kwake ni rahisi kuelewa kwamba hapa naweza nikapoteza fedha. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa maarifa, watu wengi wanawekeza fedha. Tumeona miradi mingi sana Inakuja hizi zinaitwa network marketing, zinakuja watu wanajisajili, wanawekeza fedha lakini wanapoteza. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri ambayo imekuja na faida zake kwa watu ambao wanazitumia vizuri, lakini kuna watu ambao hawatumii vizuri.
Sasa kulingana na muda wetu pia, pengine kwa kuhitimisha, kwa ujumla wake sasa, ukichukua vile ambavyo umevizungumza na hali halisi ilivyo huko mitandaoni, nini sasa huyu kijana ambaye yuko willingly kuwekeza huko kupitia teknolojia, nini anatakiwa afanye?
Cha kwanza ambacho naweza nikamshauri kijana yote ambaye ananisikiliza, cha kwanza kabla ya kutaka kuanza kufanya shughuli yoyote ya uwekezaji mtandaoni, lazima apate maarifa sahihi. Tunapozungumzia maarifa sahihi tunamaanisha kwamba mtu apate taarifa nyingi zinazohusu jambo analotaka kuliwekeza. Anataka, amepata fursa fulani ya uwekezaji, ajitahidi kupata taarifa nyingi sahihi, sio tu nyingi, ziwe sahihi na azipate kwa wakati. Zile taarifa zitamsaidia kujua mfumo mzima wa uwekezaji ambao anaenda kufanya. Lakini mwisho wa siku asifanye tu uwekezaji bila kutafuta wataalamu. Ni muhimu akatafuta wataalamu ambao ni washauri wa masuala ya kifedha, masuala ya uwekezaji, akajifunza. Wakati mwingine awatafute watu ambao wamebobea katika eneo au watu ambao wanafanya hizo shughuli za uwekezaji, ili iwe ni faida kwake, ili baadaye asije kuingia kwenye mkumbo au kwenye tatizo la kutapeliwa. Kwa hiyo cha kwanza ni kupata maarifa kabla ya uwekezaji. Kwa hiyo maarifa ni mtaji namba moja kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo iwe anataka kuwekeza katika soko la fedha za kigeni kwenye forex, au anataka kuwekeza kwenye masuala ya cryptocurrency na blockchain, anatakiwa kupata maarifa sahihi, apate taarifa nyingi sahihi na kwa wakati, zitamsaidia kufanya maamuzi na ataepukana na kutapeliwa. Lakini ziko fursa nyingine ambazo ni za uwekezaji zinapatikana hapa hapa Tanzania. Sio lazima tu kwenye fursa za mtandao, lakini zina uhusiano wa moja kwa moja. Kwa mfano, unaweza ukapata taarifa za uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kwa maana ya mambo ya stock exchange, ukajifunza namna ya uwekezaji kwenye makampuni mbalimbali ya ndani na nje. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa ambazo unaweza kukaa sasa hivi hapa ukanunua hisa za kampuni yoyote ambayo iko Marekani, iko taifa jingine lolote. Haihitaji wewe uende sehemu yoyote, si ukajisajili wapi. Ni simu yako na laptop yako na internet yako unaweza ukafanya. Lakini kikubwa kama nilivyosema ni watu kujifunza ili waweze kuepukana na utapeli ambao unakuwa unaendelea mtandaoni. Lakini kitu kingine nitoe ushauri kwa sababu hii ni industry ambayo ni industry ambayo inakuwa kila siku. Kwa teknolojia inavyokuwa kila siku inakuja na changamoto kila siku, na kama umeshuhudia wewe mwenyewe unaweza ukaona hata serikali ni kwa namna gani imekuwa ikifanya mabadiliko makubwa sana kwenye sheria, kwenye sekta ya teknolojia. Hata kwenye upande wa waandishi wa habari, ukiangalia upande wa industry ya teknolojia yenyewe, sheria zinabadilika kila siku kwa sababu hata ukuaji wa teknolojia wenyewe unaenda kwa kasi. Kwa hiyo ni sekta mtambuka ambayo inahitaji maarifa ya hali ya juu sana, lakini kwa wadau wale ambao tayari wana ile taaluma au wana uzoefu kwenye hili eneo, ni muhimu tuendelee kufundishana, tuendelee kusambaza elimu kwa vijana wengine ambao wanatamani kujiajiri kwa namna moja ama nyingine.
Tuhitimishe kwa hili. Ukiangalia nchi yetu, mfumo wa elimu tulionao ni wa nadharia sana, na tuchukulie sasa hilo kama changamoto moja kati ya changamoto ambayo tulionayo kwenye taifa letu. Tuangalie ukuaji wa sayansi na teknolojia na mifumo ya elimu yetu tulionayo. Kuna namna serikali inaweza ikafanya pengine utaalamu huu ukaingizwa huko mashuleni ili pengine uweze kuwasaidia vijana wetu hapo baadaye.
Nadhani sio tu mimi, lakini kuna mijadala ambayo inaendelea kwa watu ambao wameshaona changamoto iliyopo kwenye sekta ya elimu. Kwa namna moja ama nyingine kuna ulazima wa kubadilisha mitaala yetu ya elimu. Tujifunze kwa mataifa yaliyoendelea kama Marekani, Canada. Canada ni taifa ambalo kwa asilimia karibu 80 ama zaidi ya 80 niseme wanategemea teknolojia, wanategemea internet kuendesha shughuli zao. Tujifunze ni kwa namna gani wenzetu mataifa yaliyoendelea wanatumia uwepo wa mabadiliko ya teknolojia kuongeza mitaala, kwa maana ya kubadilisha masomo katika shule zetu kuanzia shule za msingi, sekondari, kwenye vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Inashangaza kuona kwamba mpaka sasa hivi mwanafunzi anatoka darasa la kwanza, anamaliza darasa la saba, anaenda form 4, anaenda advance, anafika chuo kikuu ndo anaanza kujifundisha somo la kompyuta.
Ambalo ni somo ambalo kwa namna moja linatakiwa lipewe kipaumbele tangu kuanzia shule za msingi. Tuwe na kawaida kwa upande wa wazazi, tuwasapoti wanafunzi. Kama shuleni hayafundishwi haya masomo, kama mzazi unakuwa unauelewa kuhusiana na matumizi ya kompyuta, ni bora tukamfundisha mwanao wewe mwenyewe ukiwa huko nyumbani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwenye sekta ya elimu Tanzania kubadilisha mitaala, kufundisha masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano kuanzia vyuo vikuu. Masomo kama vile ya programming yanayowezesha mtu kuweza kudevelop hizi software mbalimbali, kutengeneza applications za simu na mifumo mbalimbali, yaanze kufundishwa tangu shuleni. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anafikia elimu ya juu awe anajua kabisa kwamba nilikipenda hiki kitu cha kutengeneza ama cha kubobea katika mifumo ya data au mifumo ya kompyuta tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi anapofika chuo kikuu, inakuwa ni rahisi kwake kufanya vizuri. Leo hii tunaona tuna wahitimu wengi ambao wamesoma mambo mengi labda ya IT na vitu vingine, lakini wanakuwa hawana uzoefu wa kutosha. Ni kwa sababu walikosa ule msingi au mfumo kwenye ufundishaji wa masomo ya teknolojia tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba at least kwenye mitaala yetu ya elimu tunaongeza masomo mengi ya sayansi yanayohusisha mabadiliko ya teknolojia. Hii itakuja kusaidia baadaye, na hata taifa letu litakuja kuwa na wataalamu wengi ambao watakuja kusaidia hata mifumo inapokuwa inakuja, mifumo ambayo inadili na masuala ya teknolojia, inakuwa ni rahisi kuwa na wataalamu ambao watakuwa wanaongoza. Kwa hiyo kwa upande wa elimu naweza nikasema hivyo.